Watakuwa wanakumbuka tukawa na JT1 na JT2, lakini yoyote ni kuona namna gani tunaweza tukawa na sehemu ambayo tunaweza tukashirikiana. Lakini vile vile sisi kama waasisi au ambao tulipewa nafasi ya kuwa viongozi wa mwanzoni, kwa busara tuliona kwamba hatuwezi kuwa viongozi wakati wote. Tukasema lazima tutengeneze utaratibu wa kidiplomasia, wa kidemokrasia ambao utaruhusu kutoa nafasi kwa wajumbe kuchagua viongozi wengine wenye maono tofauti, wenye dira tofauti, wenye energy mpya, wenye mikakati tofauti. Na kwa kweli hiyo ikawa imetupelekea tufanye mabadiliko, tuanzishe katiba. Sio magrupu yote yana utaratibu wa uchaguzi au utaratibu wa kuwa na katiba. Sisi Jambo Tarime ni kati ya magrupu machache sana ulimwenguni ambayo tuna utaratibu wa kisheria, na mtu akishamaliza muda wake anabidi apishe wengine ambao wana energy. Ndio maana unaona hapa tuna viongozi wapya, japo kuna wengine wanarudia na kadhalika, kadri ambavyo utaweza kuwashawishi wajumbe. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri ambao unaleta ubunifu, lakini vile vile unapelekea tuendelee kupata ladha tofauti za uongozi. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi niseme japo kumekuwa na changamoto, kumekuwepo na changamoto mbalimbali, pamoja na kwamba tumekuwa tukitimiza malengo yetu ambayo yameainishwa kwenye katiba. Changamoto kubwa ikiwa ni namna ya kulinda na kuheshimu katiba. Kwa hiyo kuna wakati watu wengine wanavunja katiba, kuna wengine wanaweza kutukanana labda kutokana na mjadala, lakini zaidi imekuwa ni changamoto kwa viongozi. Viongozi wengi kama sio wavumilivu wamekuwa wakibwaga manyanga. Wengine wamekuwa wakijiuzuru kwa sababu mbalimbali. Kuna mwingine ambaye amekuwa hapa akizungumza, aliwahi kutuambia kwamba anaenda huko ndani ndani ambako hakuna network huko, kwa hiyo naombeni mwache. Lakini tulifahamu, tulimuelewa tu kwamba kwa kweli hali haikuwa nzuri sana. Lakini baadaye nafikiri baada ya sasa ya kuwa ameona kwamba kuna umuhimu wa kurudi, amerudi na tukamchagua kwa kura nyingi sana, na leo ni kiongozi wetu tena. Lakini vile vile changamoto nyingine ni viongozi. Viongozi wengi wamekuwa sio wavumilivu. Kiongozi akishakuja kwa sababu ni kiongozi wa serikali au ni kiongozi wa chama au ni mbunge, anataka aje tumtukuze. Sisi hatuna utaratibu huo kama jukwaa, kama Jambo Tarime. Ndio maana kidogo kumekuwepo na changamoto. Kiongozi anakuja anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu akija anakutana na hoja, watu wakiwa na changamoto wanataka wamshughulishe kama kiongozi. Kwa hiyo viongozi wengine wamekuwa wakikimbia. Zamani tulikuwa tunajaribu kuingiza wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wabunge. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto wachache sana, na naomba tu nimpongeze Mheshimiwa Esther Matiko.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Matiko kwa uvumilivu wote.
Amejitahidi kwa uvumilivu na tumeshirikiana naye. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba huo utamaduni wa kuhoji, ukienda kwenye magrupu mengine utaratibu ndio huo huo, watu wanapongezana pongezana na kadhalika na kadhalika. Lakini Jambo Tarime tuendelee kuwa na utaratibu huo huo. Mtu akishaamua kwamba yeye ni kiongozi, asitegemee kwamba akija Jambo Tarime tutamtukuza, tutamfanyeje. Lazima tumhoji kama wana Tarime. Baada ya kusema hayo, kwa sababu tumetumia muda mrefu, naomba niishie hapa. Asante sana.
Makofi mengi kwa Bob Wangwe.